Aka.
Mwalimu.
Ah, si mwendo wa kibingwa mzee baba.
Haya, mwalimu anza kutafsiri kwanza.
Mambo vipi?
Kipaseli chako mkononi, kipaseli hicho.
Ndugu yangu simuona mzee baba ile pili ya futari. Kuna sambusa hapa, kuna baga, kuna miogo, kuna ndio pia tunapiga leo mzee baba. Pila futari ndio lile pale. Ile ndio nimesema Fiston Kalala Mayele ndio Israeli mtoa leo. Msihangaike kumtafuta Israeli mtoa ndio yule. Leo nimesema hiyo yote siku zote mzigo. Paka mwenye malengo amli panya mwenye mimba. Umeelewa? Sisi tuna malengo tarehe 30 mzee baba. Si umeelewa? Huyu panya mwenye mimba tunamuacha tarehe 30, tutamuonesha katika nchi hii. Wale wote wamepata sare raundi ya kwanza, raundi ya pili na pia goli 2-1, 2-1. Umeelewa? Mtani alipata nini?
Sare.
Sare. Mwambie tarehe 30 iwe mvua iwe jua, aje pata pia 2-1. Na tarehe 30 atumwekee Fiston Kalala Mayele mzee baba. Tunawekea Yanga Princess wacheze nao.
Na?
Yanga Princess wacheze nao mzee baba. Umeelewa? Hapo muona mzee baba? Huu mwendo wa kuku. Tunakula kuku hapa, tunakula baga, tunakula sambusa na kula futari. Tarehe 30 tunawekea Yanga Princess, atuwekea Fiston Kalala Mayele mzee baba.
Lakini kanuni za ligi haziruhusu.
Azus, tumwandikie TFF barua kwa sababu tukiwekana kikosi cha kina Mayele, tutafunga ama kuna ngao jamii. Sisi hata kuwafunga, tunawekea Yanga Princess wapate sare. Sijui umeelewa? Tuna jambo lao wale katika FA nusu finali. Yaani tarehe 30 tunawekea Yanga Princess wapate sare. Ili katika FA tumuue. Umeelewa? Sasa kama wataki tumeweka kina Mayele ndio utakuwa kama vile 2-1 au tapia goli 9-1 kama mwaka 1938 tarehe 17 mwezi wa 4 New Yanga na Queens ambao ndio Simba sasa hivi tuwapia goli 9-1. Si umeelewa mzee baba? Naomba nile kuku kwanza mzee baba.
Maliza kiufundi kabisa. Simba anaiwakilisha nchi, kesho wanacheza, naona kitu sua.
Nasema hivi mtani, nyie mnashindwa kunielewa. Mtani kesho ni mambo mawili tu. Mtani afungwe au Orlando ashinde. Mambo mawili kesho, mtani afungwe au Orlando ashinde. Na kesho ni 3-0. Mwendo wa 3 mpaka 4. Si umeelewa mzee baba? Mtani wewe unafahamu mtani amepanda ndege. Ule mtani mshamba akapanda ndege afu anatapika. Si umeelewa? Mtani mshamba. Katika miji mikuu ya Afrika Kusini kuna mji unaitwa Pretoria na Johannesburg. Amna escort ya polisi. Sisi ambao tumeenda Afrika Kusini tuulize. Wao wanalilia escort. Johannesburg hamna escort mzee baba, si umeelewa? Mzee baba. Huu ni mwendo wa mchaka mchaka mzee baba. Pila chips egg mzee baba. Umemwona huyu hapa mzee baba? Umemwona huyu hapa? Umemwona huyu hapa? Umemwona huyu? Felix ongea.
Bwana mambo vipi?
Poa.
Bwana Diarra, kwa nini Diarra?
Ah, si mchezaji wa Yanga.
Lakini leo mmeshinda 2-1. Furaha yako iko vipi? Mtu ambie.
Mi wana enjoy tu, yani unajua ukiwa Yanga lazima utaenjoy, utafurahi tu.
Vipi tarehe 30 mnatoka?
Kutoka lazima, muhimu sana. Hata kama walikuwa wanataka watuharibie kwa Mayele, wameshindwa.
Kwa nini Diarra? Hebu rudia hiyo. Kwa nini Diarra hapo?
Diarra, si unajua anakaa kwenye mlingoti mitatu? Lazima apewe heshima yake yule.
Anakunogea.